Msonge.
Msogee. Umeona nini?
Bibi yako. It's a boy Ibrah. Niko hapa guys manzee kwa maombi. Niko na silaha za mtume Olum, ndio hii silaha ya kwanza, ndio hii silaha ya pili, ndio hii ya tatu. Hii ya tatu iko na kila verse iko nini ni mingi, and kwa kila jambo tuamini Mungu, kwa maana Mungu anaweza na iende mbio mbio. Let me sing this song as we continue kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, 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 haleluya. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Baba, siku ya leo Mungu wangu Jehova, Yesu tuokoe siku ya leo Mungu wangu Jehova, usiniwache Mungu wangu siku ya leo Jehova, kwa maana wewe ni Mungu mkuu siku ya leo Mungu wangu. Baba, hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Yesu wangu Jehova, usiniwache, usiniwache Mungu wangu, usiniwache Mungu wangu. Yesu, Yesu, usiniwache Yesu wangu. Wewe ni Mungu mkuu siku ya leo, tunakuabudu siku ya leo Mungu wangu. Yesu wangu, onekania watu wengi Jehova. Watu wengi Jehova wanaumia Mungu wangu. Kuna wale ambao Jehova ni wagonjwa siku ya leo Mungu wangu. Watakase Mungu wangu Jehova, onekanie Mungu wangu Jehova. Yes, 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 Yesu, Yesu, Yesu. Nyasaye konya, Yesu. Baba, hakuna kama wewe Mungu wangu. Yesu, naomba na kuamini. Amen. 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 So guys, ya kuna hapa hivi verse ambazo ziko hapa. Ya kuna verse ya kwanza ni Acts 14 verse 8, verse 8 to 10. Acts 14 verse 8 to 10. Nitaambia kwamba how to build our strong faith. Praise God. Jinsi ama vile to build our strong faith. Nani? Who's this? Wewe ni nani? Ningeomba uniambie kana ni huyu ni nani? Ai. Cameraman. Who's this? Haongei tena, haongei. Ai. Akiwa live. Huyu mtu haongei. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama wewe Bwana. Katikati ya miungu kuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana. Oh, kama Mtume Olum, karibu.
Ibrahim.
Ndio.
Ibrahim.
Ndio.
Habari ya leo?
Niko poa Mtume Olum.
Mbona una wasiwasi?
Kwa maana sijui mtu ambaye ako hapa, maana niko na stress, sijui nani ako hapa huyu.
Ina maana humjui Ibrahim?
Simjui kwa maana Sijamuona tangu leo.
Ibrahim, unamaanisha kila unasema kweli?
Ndio.
Ina maana umjui?
Simjui Mtume Olum.
Hebu muangalie. Sogea tu hata kuumiza.
Msonge.
Msogee. Umeona nini?
Bibi yako.
Mbona unasema hujai muona? Ibrahim, nilikwambia nitakuletea mke wangu, ndio huyo.
Ndio.
Na nikueleze kiufupi, amekuja ili kunisaidia. Amekuja ili tuungane tusaidie mtoto wetu Ibrahim. Wakati ambapo unamuona hapa, usiogope. Usiponiona na umuone, ujue una mwokozi. Umeelewana Ibrahim?
Tumeelewana Mtume Olum.
Nilikwambia siku moja, nilikuahidi nitakuletea mke.
Eh? Mimi mke.
Sio wewe mke, mke wangu.
Pole pole.
Unahitaji mke?
Hapana, niko sawa Mtume Olum.
Basi natumai umemuona. Tafadhali usimuogope. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Ukimuona wakati wowote, jua amekuja ni kwa ajili ya kuokoa au ni kwa ajili ya kusaidia Ibrahim. Sawa?
Ndio.
Una swali lolote?
Nilikuwa naenda kuangalia mamangu. Mama aliniambia nikuwe serious to my mom. Nikamwangalia kama ndampata.
Umempata?
Bado.
Lakini kabla hujapata mama yako Ibrahim, jiweke katika maombi.
Ndio.
Na nina habari ambayo nimekuletea siku ya leo. Kuna watu ambao tumeamua mimi na mke wangu kuwaokoa. Ni watu ambao wamekuwa muhimu sana katika maisha yangu. Tumekaa chini na mke wangu nikakuandikia ratiba Ibrahim. Tumeandika ratiba ya wale ambao tumeamua kuwasaidia. Na tumeamua kuwasaidia kwa sababu hata wametusaidia Ibrahim. Unatamani kuiona au niache?
Natamani kuiona.
Natamani.
Ndio.
Ningependa nikupe ratiba. Ni ratiba ambayo mimi nakupa. Nataka uisome kwa nguvu niisikie kama nimeandika sawa. Unaelewana?
Ndio.
Mbona unaogopa?
Niko sawa Mtume Olum, siogopi.
Hebu isome hiyo ratiba.
Ni majina za watu.
Soma.
Wa kwanza ni Jacqueline, wa pili Jacinta, wa tatu ni Maureen, wa nne Gift Angel, wa tano Alice Ayuma, kuna Lydia, African Roots, Ann, Damaris, Imelda, Jagar, Mary, Irene. Hao Mtume Olum.
Hiyo ni ratiba yako nimekupatia. Pia mimi nina yangu, mke wangu ana yake.
Nikae na hii ratiba.
Hiyo ni yako Ibrahim. Iingize katikati ya Biblia.
Sawa Mtume Olum. Yeah.
Hao ni watu ambao tumeamua kusaidia kwa kuwa hata wametusaidia. Matatizo yote ambayo wamekuwa wakilia Ibrahim, basi tumeamua kuyamaliza siku ya leo. Kitu ambacho ningekuomba tuendelee kujiweka katika maombi.
Ndio.
Una wakati mgumu sana. Hata mimi nikiondoka hapa, usiache kuomba, kwa sababu mama yako anahitaji maombi yako sana. Na kuna kitu ambacho namaanisha. Unaweza niambia namaanisha nini?
Mtume Olum, Sijui, lakini kuna ndugu mmoja ambaye ni Champe, jui ni Champe. Sijui kama unamjua mtu Olum.
Nimekuuliza kwanza Ibrahim, unajua nilimaanisha nini?
Hapana, sijui. Hebu nieleze.
Haujui?
Ndio.
Basi tupuuze yangu, tusikize yako.
Hapana, hapana mtu Olum. Nimekusikiza, nimekusikia mtu Olum.
Eka mama yako katika maombi. Kabla unaambia habari za Champe, eka mama yako katika maombi. Mama yako wakati ambapo nakuambia ujumuike katika maombi, usipoendelea kuomba na kujenga imani yako, mama yako anatolewa figo siku ya leo, na habari watakuletea Ibrahim.
Figo.
Wenyewe watakuletea habari. Basi ninakusikiza Ibrahim,
Ndio, mtume.
hebu tulia nikumalizie. Huyo hakuna kitu ambacho anaweza fanya. Mambo ya Champe niachie.
Ibrahim,
Alitolewa figo, nitamsaidia mimi.
Sawa mtume.
Ibrahim, siku ya leo tumekuja kukutambariza.
Mtume, nikemee.
Kwanza tunaenda kumtoa mamako figo,
Ibrahim,
Ndio.
alafu tukukujie.
anza kuomba.
Kama wewe Mungu wangu siku ya leo.
Hebu ngoja, unataka kuamini huyu ni mke wangu?
Yes. Mtume naamini.
Basi mimi naondoka, wacha ng'ang'ane nao.
Mtume nenda. We. Ya. Eh. Bibi ya Mtume Olum, asante sana bibi ya Mtume Olum. Kai. Ya ati Mungu guys, Mungu ni ajabu sana, Mungu ni ajabu sana. Aki. Asante Mungu wangu Jehova. Baba, hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Umenitoa mbali Baba. Twakuinua Baba. Twakuinua. Wewe ni Mungu. Twakuinua. Inua. Wewe ni Mungu.
Ibrahim, umehakikisha ni mke wangu?
Ndio Mtume Olum. Nimeamini ni mke wako. Pia ako na nguvu.
Hata ana hasira sana na hao watu, lakini tumekuja ili kusaidia familia yako. Kwa hivyo weka mama yako katika maombi. Kuhusu Champe nimekueleza kuwa mimi nitamuombea pamoja na mke wangu, maombi yatashikana, tutamuombea na atakuwa salama. Umeelewana?
Nimeelewa Mtume Olum.
Kwa hivyo tumekuletea tu habari kuwa uje katika maombi Ibrahim, endelea kuomba ili kila kitu kuwe sawa. Tafadhali usishtuke kitu chochote, kwa sababu sisi tuko pamoja na wewe. Wakati ambapo tunaenda Ibrahim, tafadhali usiache kuomba, usiache kuomba.
Ndio.
Utasumbuliwa, lakini Ibrahim, tunakuachia imani. Tafadhali jitie nguvu na uje katika maombi, sawa?
Ndio Mtume Olum.
Basi sisi kama una swali lolote au sisi tukuruhusu tukuache uendelee kuomba,
Hii ratiba yako Mtume Olum nitaifanyaje ili watu wajue kwamba ni ratiba yako?
utaifanyaje? Swali lako unauliza kumaanisha nini?
Swali yangu Mtume Olum, hii ratiba nitafanyaje ili watu waamini ni yako? Hii ratiba ambayo umenipa hii.
Hebu nipe.
Eh?
Nipe hii ratiba Ibrahim, mimi nakabidhi kwa kuwa hawa watu ambao nimeandika hapa wana imani kwa Mwenyezi Mungu, na wakati ambapo nakupa ratiba, habari nawafikishia, nawaambia kuwa ratiba ya wale ambao nimeandika ndio wale ambao wanaenda kusaidia siku ya leo.
Ndio.
Kwa hivyo kwa imani zao, kwa muonekano wao, wanaona nikikabidhi ratiba Ibrahim.
Kumaanisha ni ratiba yangu nimeiandika mimi mwenyewe. Na tumeandika tukiwa na mke wangu ili kuwasaidia. Tafadhali usiwe na wasiwasi wowote kuhusiana na ratiba. Ratiba iko sawa, na kwa imani ya wale ambao nimeandika hao, wanajua ni kwa nini nimeandika. Imani zao zinawaambia naenda kuwasaidia. Kwa hivyo usishtuke chochote.
Mtu maalum.
Mambo ya ratiba tuachie sisi. Una swali lingine?
Hapana, mtu maalum.
Naweza kuruhusu uendelee kuomba?
Ndiyo.
Basi sawa Ibrahim. Lakini jiweke katika maombi.
Nimekusikia.
Tafadhali na kuomba. Uko na wakati mgumu sana. Kwaheri.
Kuja, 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 kuja. Kuja. Ni kunoma, ni kunoma. Kunoma. Kunoma sana. Kunoma. Devil is a liar. Mungu Jehova niongoze siku Jehova. Baba, hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Baba, hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Usiniwache Mungu wangu Jehova. Yesu wangu, Baba yangu, Yesu, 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 Yesu wangu Jehova. Mama yangu Mungu wangu Jehova, mtakase Mungu wangu Jehova. Usimuache Mungu wangu Jehova. Usimuache Mungu wangu Jehova. Baba, kwa maana wewe ni Mungu kilo Jehova. Wewe ni Mungu mkuu Jehova. Yesu wangu Jehova. Ai Baba yangu Jehova. Usiniwache Yesu, usiniwache Yesu. Usiniwache Yesu. Twakuinua Baba. Twakuinua. Wewe ni Mungu. Twakuinua Baba. Umenitoa mbali Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Umenitoa mbali Baba. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Umenitoa mbali Baba. Twakuinua Baba. Twakuinua, wewe ni Mungu. Twakuinua Baba. Umenitoa mbali. Hey. Yesu wangu umenitoa mbali. Umenitoa mbali Yesu wangu. Umenitoa mbali Yesu wangu. Nionekanie Mungu wangu. Usiniwache Yesu. Usiniwache Yesu. Napitia magumu Yesu wangu. Yesu usiniwache Yesu. Umenitoa mbali Baba yangu. Wewe ndio unajua vile Jehova napitia. Yesu wangu usiniwache. Onekanie mama yangu Mungu wangu. Onekanie mama yangu siku ya leo. Yesu wangu Jehova. Hakuna kama wewe Mungu wangu. Hakuna kama wewe Jehova. Yesu wangu. Naondoa chawi. Naondoa chawi. Naondoa chawi. Naondoa chawi Yesu. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Yesu wangu, Yesu wangu, nitakasa siku ya leo. Yesu wangu. Kaa nami ni usiku njema. Baba uniongoze kwa maana wewe ni Mungu. Baba Yesu, Yesu, ai, Yesu. Yesu usiniwache Mungu. Usiniwache, usiniwache. Yesu kaa nami Yesu, ukaniongoze kwa maana wewe ni Mungu. Mungu wangu Jehova, hii ratiba Jehova, ratiba ambayo tumewalimu amenipa siku ya leo Mungu wangu. Yesu ibariki siku ya leo Mungu wangu. Uitawale Mungu wangu. Watu hawa Mungu wangu Jehova, ukaonekana siku ya leo Jehova, ukawa Yesu wangu ukawakaa naye kila pahali watu hawa Jehova. Maombi yangu yafike kwako, ni salama nawe, ni salama na maombi, maombi yangu yafike kwako, Ni salama nawe, ni salama na maombi yangu yafike kwako, ni salama.